Vita ya Niffer pamoja na Mange Kimambi imezidi kupamba moto kama ambavyo umefuatilia katika peji zao. Kwa kweli mpaka watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kiini au chanzo cha yote haya ni kitu gani, kwa sababu mwisho wa siku wamefikia hatua ya kuvuana nguo kweli kweli. Na baadhi ya watu walikuwa wanamkanya Niffer wakamwambia kwamba kuna watu ambao unaweza ukaingia nao katika bato ukajibizana nao, lakini sio Mange Kimambi. Yaani mtu amefikiaga hatua mpaka anaanza kuisema serikali. Yaani ni mtu ambaye amekuwa akisema viongozi nani, we mtoto mdogo ni nani ambaye unaweza kuja kubato naye? Jambo ambalo baadhi ya watu walikuwa wakimkanya, lakini mwisho wa siku hakutaka kusikia. Chanzo ni baada ya Niffer kufunga ndoa, na kama ufahamu ni kujuze tu kwamba Niffer amefunga ndoa na yule mwanaume ambaye alikuwa akimposti kama mfanyabiashara mwenzie au rafiki yake wa karibu, anakwenda kwa jina la OG. Sasa hivi ndiye mume wake. Wamefunga ndoa huko Dubai. Sasa baada ya kufunga ndoa, wao walitarajia watafanya ndoa ya siri, yani picha zao zisiweze kuonekana katika mitandao. Jambo likavuja, na moja kati ya mtu ambaye Niffer amekuwa akimlaumu kuvujisha taarifa zake za harusi ni mke wa shehe aliyekwenda kuwafungisha ndoa. Kwa hiyo ndo aliwapiga piga pale picha, inasemekana kwamba akaenda kumuuzia dada wa taifa. Sasa baada ya Mange kuposti, Niffer akawa amechukia na story ikawa kubwa. Lakini nini imepelekea mpaka wamefikia hatua kuanza kuvuana nguo, kuanza kuonekana vibaya katika mitandao? Ni issue ya Mange kumshauri Niffer, akimshauri kwamba unajua, nikwambie kitu kimoja, ni kweli ulikuwa uko desperate na ndoa, unatamani upate ndoa, umedate na Estukizi, umedate na Kiba, sijui umedate na nani, hawakubahatika kukufanya kuwa mke. Huyu kijana ambaye umekuwa ukimlea, kwa sababu Mange anadai kwamba yule kijana analelewa, hana pesa ya kuweza kumlea Niffer, amekubali mmekuwa mke na mume, basi utulie, acha mapenzi ya show off, acha kuleta mtandaoni kila kinachotokea katika ndoa yenu, hapo mtadumu. Lakini wewe sijui mara mwanaume wako amekaa mkao huu unataka umpige picha, mwanaume wako amesema hichi unataka urekodi, haitoleta picha nzuri. Kwa hiyo ule ushauri ni kama vile Niffer akaona kama hauendi kichwani. We, kilichotokea ni baada ya Niffer kuambia ukweli kwamba kwanza mwanaume mwenyewe mbona unamlea? Yaani wewe huyu mwanaume ana pesa kukuhudumia kweli? Sasa kilichotokea, yule mwanaume wa Niffer bwana si akaja kucomment, yani akaja kuposti akimsema Mange aachane na mke wake. Woo! Yule ndo kaharibu kila kitu bwana. Kumbe yule bwana alishagawahi kuuza nyumba ya urithi. Mange achia mchambe akasema, kwanza unaongea nini wewe? Mtu mwenyewe uliuza nyumba ya urithi, kumbe mtu mwenyewe ulikuwa unajihusisha na biashara haramu. Kwa mambo yamekuwa mengi sana. Katika posti ile ambayo alikwenda kuposti yule bwana sasa akimtetea, alimwambia kwamba nakuheshimu na niliapa sitokuja kusema chochote juu yako. Hunijui, huijui familia yangu, we unajiita mbea. Kabla ya kuongea chochote ambacho unataka kuongea, hebu fanya kwanza uchunguzi, halafu ndio uje kuandika hizi mambo hapa. Muache mwanamke wangu kwa amani kabisa. Yaani sitaki kabisa umzungumzie vibaya mwanamke wangu. Yaani issue kubwa ilikuwa ni Mange kusema OG analelewa na Niffer. Akaja kusema kwamba alafu aliwataja wanaume ambao wamedate nao, sijui kina Yahaya, sijui kina nani, anadai wanafanya biashara ambazo sio nzuri. Kwa hiyo anasema kwamba sasa huyo OG hajui kama bwana Yahaya bado na Niffer ni wapenzi. Kwa kile kitendo yule bwana kikamkera, akaja kumwambia Mange kwamba achana na mwanamke wangu, sijawahi kukuzungumzia kitu chochote kile, hunijui wala huijui familia yangu, na kuheshimu, naomba na wewe ujiheshimu, sitaki, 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 mwache mke wangu. Si akamtibua Mange. Mange akasema no, unijui wewe. Sasa unaongea nini? Sasa baada ya OG kuja kumtetea mke wake na kumwambia kwamba Mange amkome, amuache, acha kumzungumzia vibaya mke wake, akawa ameposti hicho. Mange akaja sasa ndo kuja kumwaga mchele, na hapa ndipo ambapo story kubwa ilipo. Watu wengi walikuwa wanataka kusikia nini kilikuwa kinaendelea hapa katikati na kutaka kumjua mwanamke alikuwa akitajwa katikati ambaye Niffer amembebea mume wake, kwa sababu inadaiwa yule kaka alikuwa mume wa mtu. Bidada anakwenda kwa jina la Samirata. Kwa watu wa mjini watakuwa wanamfahamu. Kuna kipindi video yake dada ilivuja, aliyokuwa anaonekana yupo kwa mganga. Kama utakuwa unakumbukaga video ya huyo bidada anakwenda kwa jina la Samirata, huyo ndo amekuwa akitajwa katika story kwamba Niffer amembebea mume wake. Mange alikuja akaposti, aka screenshot ile, hebu nyamaza na wewe mume bwege, afu akamtukana, ulivyo huna akili, ukauza kila kitu cha urithi sababu ya mwanamke Samirata. Kwenu ukakatazwa kuwa na Samirata ila hukusikia, ukamaliza kila kitu cha urithi kwa mwanamke. Baada ya kuishiwa pesa, mwanamke akaanza kukuacha ndani na kwenda kukutana na wanaume wengine ili muweze kula humo ndani. Unakaa ndani, unatulia, unasubiria mwanamke Aende akatafute ndio alete mle, yaani aende kulala na wanaume wengine. Yaani wewe ni mjinga kabisa, tena jinga la mwisho. Mwanaume useless kabisa wewe, mwanaume suruali. Afu akatoa tena tusi. Sasa ndio utakoma, utapelekeshwa kama gari bovu kwa kupenda mseleleko. Kwa anaamini kwamba huyu kaka hii comment atakuwa ameandika Niffer, wala sio ukaka. Na kama kaandika ukaka ameandikishwa, andika mjibu. Kwa nini anataka kuzungumzia kuingilia ndoa yetu? Umeona? Kwa Mange naamini hivyo. Akaamua sasa kumwaga taarifa zake kwamba huyu kaka aliuza nyumba ya urithi ili aweze kumpata mwanamke fulani anaitwa Samirata, lakini familia yake ilikuwa haimtaki yule mwanamke. Anachoeleza kwamba huyu kaka huyu anapenda sana kulelewa na wanawake. Kwa hiyo hata kwa upande wa Niffer yeye anaona ni kawaida kwa sababu ndo tabia yake kutaka kulelewa. Kwa hiyo Mange akamchamba, lakini mwisho wa siku Mange amekuja kumwacha kwa sababu anadai Hamisa amemuombea amwache. Hamisa ni shoga yake na Niffer. Kwa ameenda akamwambia dada, bwana, ifikie hatua mumsamee binti wa watu, muache maisha mengine yaweze kuendelea. Aliinua mikono akasema kwamba tuachane na huyo dogo, tuachane na huyo dogo, tufanye shughuli za kitaifa. Misa kaomba sana aachwe, sijawahi pigiwa simu nyingi hivyo na Misa. Nikamwambia Misa, mimi mbona sina shida naye, mwambie tu rafiki yako apunguze ujuaji. Kwa hiyo pale Hamisa akaja akamshukuru Mange akasema asante sana dada yangu jamani. Kwa hiyo baadhi ya watu pia mbali na Hamisa, niona hata kuna kwenye post tuko tunamwambia Mange, huyu mtoto mdogo achana naye, atakuumiza kichwa tu. Hata kama ukiwa unaendelea kumsema, mwisho wa siku ni kama haina nini, hai make sense kwa sababu ni katoto tu, watu wanaamini hivyo. Lakini ndo huyo huyo binti kwa resti kumepamba moto, mtoto wa mwaka 2000 na resti kwao penyewe pia kumepamba moto, wanachambana kweli kweli. Hiyo ndio ilikuwa issue ya Niffer pamoja na Mange Kimambi. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.